Fuel prices to shoot in the near future, farmers practicing irrigation farming along River Voi in Taita Taveta County by use of water pumps have expressed their concerns of a high cost of farming with lack of available market, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Fuel has not only affected the transport sector, but also farming industry, and especially here in Taita Taveta County. And today we'll be talking to farmers along Voi River who are mainly depending on irrigating their farm through water pumps, maybe to share with us their experience now when the fuel prices are really high. Pengine karibu na utuelezee maoni yako ni gani kuhusiana na kupanda bei kwa mafuta.
Kwa kweli hiki kilimo tumelima kwa wakati mrefu sana, tukiwa tunalima na tulikuwa tunalima tunapata mazao. Wakati huo mafuta yalikuwa kwa bei ya chini, na huku ukulima umetusomeshea hata watoto wetu, umetulisha hata manyumbani na familia zetu. Lakini kwa sasa kwa ukweli serikali imepandisha mafuta, hata sioni kama tutaendelea na ukulima. Mimi naona huu ukulima tutasimama. Sasa tunaomba serikali iweze angalau kupunguza hiyo bei ya mafuta, angalau tuweze kulima, kwa sababu sisi tunategemea ukulima hapa sehemu za Mlegwa. Hatutegemei kuandikwa, bali tunategemea ukulima. Kwa nikinunua mafuta hata 500 nalima, hata naweka, hata nitasahau kama kweli kuna sitarudi kwa petrol station kununua, naendelea tu kuweka. Lakini sasa hii hata nikinunua hiyo 500 si mafuta hiyo, naweka sehemu kidogo na tayari hayo mafuta yameisha.
Mambo ya soko pia, soko imekuwa sasa inakatalia mahali ingine ambako tunataka tupandishiwe angalau, lakini wanakatalia kwenye bei ile ile ambayo tunawauzia, na mafuta nayo ndio yako juu. Na ukiangalia vile ninavyofanya sasa hapa, mambo unatumia maji na maji unatumia ni generator na petroli. Madawa pia na yenyewe pia yako juu, inatumiza pia madawa. Lakini tunang'ang'ana kwa sababu ni kitu ambacho ndio yenyewe tunategemea hicho kitu kwa kusomesha watoto. Sisi wenyewe kwa malaji yetu pia ndio hiyo tunatumia.
Kwa majina yangu najulikana kama Andrew Mdambi Keke na ni mkulima katika eneo la Mlegwa ambalo linapatikana katika Voi Sub County. Nimekuwa nikilima tangu nikiwa kijana mpaka sasa, lakini sisi hapa tunalima kwa kutumia maji. Wakati wa mvua tunalima, mvua ikienda tunajisongeza kwa sababu ile eneo letu ni kame. Wakati mvua imeondoka, basi tunaanza kunyunyuzia mashamba yetu maji kutumia generator ambazo zinatumia petroli. Tunalima vitu kama mahindi, tunalima hoho, tunalima tomato, tunalima managu na pia tunafuga mifugo, na inategemea chakula ambacho nyasi wakati mwingi tunaweka maji wakati wa ukame ili kuweza kuhifadhi ng'ombe zetu wakati wa ukame. Na kwa kweli kufikia wakati huu huo tunalima sehemu ukipima mafuta yako kama 1000 unajua yanaweza kukulimia kama robo heka hivi. Lakini kwa sasa hivi haiwezi kukamilisha hiyo robo heka kwa sababu mafuta yameenda mpaka zaidi ya shilingi 120. Hapa Voi tunapata kwa shilingi 122 hivi. Ukinunua hayo mafuta kwa kweli, ukiweka maji, ukifikia wakati wa kuvuna, ukienda sokoni, hasa wakati huu wa corona, watu hawanunui vitu kwa wingi. Kwa hivyo inasababisha chakula kinaenda chini, bei ya chakula inaenda chini, na ilhali gharama za ukulima zimeenda juu. Gharama za mafuta ni 50%, gharama za kilimo 50% huwa ni gharama ya mafuta. Kwa hivyo wakati mafuta yamepanda juu, basi kilimo kinakuwa hatuwezi kukimudu kwa ajili ya gharama. Kwa hivyo tunanyenyekea sana kwa serikali yetu ikaweze kutupunguzia bei ya mafuta. Ninasikia kwamba mafuta, sehemu kubwa ya mafuta ni ushuru ambao ndio umechukua sehemu kubwa ya bei ya mafuta. Sasa sisi tunashindwa, kwa nini serikali inatukata ushuru mkubwa mpaka tunashindwa kumudu sehemu ya uchumi ambayo ndio inashikilia uchumi wetu wa Kenya unahandoliwa na kilimo. Alafu tunaregea tunamuumiza huyu mkulima ashindwe kulima. Kwa hakika wengi wanafikia kiwango cha kutoka kwa kilimo, maana kama kilimo hakitaweza kunilipa, kilimo hakitaweza kuleta sahani kijioni kwa meza ya watoto, kilimo hakitaweza kunilipia watoto shule, basi inakuwa haina maana nilime.
Well, as you have heard, those are farmers from Voi and especially along Voi River sharing their experience this time when the fuel